Sawa, kuweka East Africa pamoja, na hasa huyo brother ambaye unamsemea anapambana kwa kiasi kikubwa sana. Hamna hata mtu au kampuni yoyote ambaye anamchangia kufanya kazi yake au kufanya mziki wake katika mziki wake. Ye mwenyewe anatoa hela zake mfukoni ambazo angeweza kujenga magorofa, ma apartment, mahoteli. Anaamua kuinvest kwa kitu ambacho kinaheshimisha watu wote. Kwa hiyo hiyo ni heshima ya kwanza inabidi apewe kubwa sana, kwa sababu ana invest hela yake kutoka mfukoni ambayo angeweza kufanya vitu vyake vingine au kuwasaidia watu wake wengine. Anajijima kwa ajili ya kuheshimisha mziki wa East Africa na kuwatengeneza watu wengine kuweza kupita katika hiyo njia ikiwa rahisi. Nitakupa mfano mmoja. Mimi pia, mimi ni Chino. Nilikuwa dansa, nimekuwa msanii. Lakini nilipata nafasi ya kuwa dansa wa Marioo, nilipata nafasi ya kuwa dansa wa Rich Mavoko kutokana na Diamond ana timu ya dancers, si ndio? Na hata wasanii wote ambao unaona wana dancers, moto na ushawishi umetoka kwa my brother Diamond. So unaona the way ambavyo njia yake inasaidia njia za vijana wengi wengine. Na leo nimekuwa mwanamuziki, nimefanikiwa kwa muda wa miaka 3 kutokana na njia ambayo ametengeneza yeye. Na sio mimi tu, karibia wasanii wote. Unamwona leo mtu katoa nyimbo moja imehit, ukimpigia simu anakutajia show milioni 15, 10. Unajua nani ametengeneza hiyo kitu? Ni my brother Diamond Platnumz. So nguvu yake ni kubwa, uwezo wake na kazi aloifanya ni kubwa.
Makofi kidogo na habari. Mdogo wangu unajieleza vizuri sana, hongera.
So tuwe tunalizika na tunachokipata, tuwe tunalizika na nafasi ambayo tuko nayo kwa kuendelea kumuombea, lakini kwa kuendelea kuongeza juhudi ili tukue, tuendelee kumpa company, lakini sio kumpa stress na kumpa vitu ambavyo sio vizuri katika picha za watu ambao wanatusupport. So mimi mwenyewe siwezi kumuunga mkono huyo Willy Paul, au sio?
Chino, laki yangu utanirudishia hii kama vile sinema. Hela yangu unipe. Unaongea vizuri sana.
Siwezi kumuunga mkono kwa sababu mimi ni mtu ambaye naunga mkono vitu vizuri. Na hata ukiona mimi mtu nimemkataa, ina maana huyo mtu afanyi vitu vizuri. Mimi ni mtu ambaye nakaa straight, au sio bwana? Nipo katika way nzuri kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mtu mzuri na tumeumbwa kuwa watu wazuri. Roho mbaya unakuwa mtu tu anaipendekeza, lakini sio kitu ambacho Mungu ametuumba na ametuweka kwa ajili ya kufanya hivyo vitu. So mimi ni Mkristo, nampenda Mwenyezi Mungu na nafanya vitu ambavyo vinampendeza Mwenyezi Mungu kwa uwezo wangu ambapo napaweza. Siwezi kusema kwamba nafanya vyote sawa ambavyo Mungu anavipenda. So kwa hii njia ambayo ndogo na upeo mdogo ambao niko nao, inanipaswa niheshimu njia maalum kwa kuwapenda rafiki zangu, kuwapenda binadamu wenzangu, lakini kupenda kufanya vitu vizuri na kukaa upande wa watu ambao wanafanya vitu vizuri. Siwezi kumuunga Willy Paul kafanya kitu kibaya, na naamini atakuja kujilaumu kwa sababu trending inakuaga tu kwa muda mfupi, wiki au wiki mbili. Ukishapotea pale, Mungu alivyokuwa mkali anaanza kukupa vitu ambavyo vina, ili msaada upate lazima umfuate yule mtu ambaye ulimfanyia kile kitu. Unanielewa sijui?
Uko sahihi mdogo wangu.
Malipo ni hapa hapa duniani.
Hela kuhesabiwa.
Asikudanganye mtu kwamba eti malipo sio atakuwa huko. Hapana. Wewe mtu yeyote anayekukosea, kama huna cha kumfanya mkabidhi Mungu, lakini amini malipo atakuwa hapa hapa duniani, ipo siku atakutafuta tu. Kwa hiyo napenda kukaa katika way nzuri, napenda kuishi kwa kushirikiana na ndugu zangu, kuwapenda wakubwa zangu, kuwaheshimu wakubwa zangu walionitangulia, lakini kumsikiliza kila mtu na kufuata ushauri wake. Kwa hiyo siwezi kumuunga mkono, alichokifanya ni kitu kibaya, sijakipenda, na naweza kusema ukweli kabisa, naamini wasanii wote Tanzania na wasanii kutoka Kenya pia hawajapenda kile ambacho amekifanya.
Tumechukiwa. Tumekasirika. Diamond msanii mkubwa na ndugu yetu.
Yeah.
Mdogo wangu kaongea vizuri.
Chino, samani. Turudi kwenye Chino Homecoming na uzinduzi wa EP.
Yeah. Yeah.
Nyuma.
Kugombana na mtu huyu ana adabu.
Lakini pili, sidhani kama una utafiti maalum kwa sababu nimehusika kwenye
Invest, kumbe kama mimi invest.
event.
Unanichekaga Chino, umeona? Turudi tena shule, ada nilokulipia kumbe unanidhulumu. Invest.
Nipo kwenye event nyingi za my brother, my boss Marioo.
Invest.
Kama ulikuwepo mwaka jana kwenye birthday yake nipo. Mwaka juzi nipo, lakini pia brother yangu Jaiva, karibu ya show zote nipo. Sasa sijajua event ipi ambayo wewe unaisema ambayo mimi sikuwepo. Sasa ungesema sasa Chino sijakuona kwenye album tu, lakini zingine zote au sio unakuwepo, tunakuona.
Alikuwa Kenya.
Au waandishi wa habari naogopa si usikiegi.
Kweli.
Alikuwa Kenya mdogo wangu, alikuwa Nairobi.
Na kuepuge 100%, ila tu hii event ya juzi
Hivi mmeamini leo hivi siko peke yangu. Chino koti lake kama Papa Wemba.
event ya juzi ndio sijakuwepo kwa sababu maalum. Nilikuwa Nairobi katika matembezi ya kumalizia EP yangu na kuifanya EP yangu iweze kuwa nzito kidogo na kubwa. So nilikuwepo kule kikazi na nilitamani kurudi. Nyinyi mnajua sasa hivi ni Disemba, watu wanasafiri kila siku kwenda na kurudi. Nilikosa tiketi ya muda maalum wa siku ya kufika kwa sababu kipindi nasafiri sikuwa na taarifa za siku gani ya album itafanyika event ya album, au sio? Kwa hiyo hiyo ndio sababu pekee ambayo nikanifanya nikakosekana ile siku, kwa kukosa tiketi, kwa kukosa nafasi ya kuwahi. Lakini niliposti kwa kushukuru na uliona ngoma yangu ikipigwa pale na my brother akiruka nayo. Kwa hiyo niwaombe muendelee kusapoti upendo, muendelee kusapoti umoja, kwa sababu mimi mpaka kufika hapa sikufika kwa sababu ya ugomvi, sikufika kwa sababu ya bifu, sikufika kwa sababu ya kukompea na mtu yoyote. Na ukitoa kwenye mziki, hata nilivyokuwa dansa, sikuwa dansa bora wa kipindi hichi kwa sababu ya kugombana na mtu au kubatwa na mtu. Nilikuwa dansa bora kwa sababu ya kuheshimu mchango wa kaka zangu ambao wakina Brother Msami, Makomando, Mose Iyobo na watu wengine kwa dhati kutoka moyoni, kwamba wao ni watu ambao wenye mchango na wameweza kuipigania sana hii industry, bila kumsahau kaka yetu Super Nyamwela. Wameipigania kwa kiasi kikubwa hii event ya dance, au sio bwana? Na tumeweza sisi kukua na kupata nafasi, kupewa nafasi kupitia nguvu zao. So heshima yangu kwao ni kubwa sana, na kitu walichokifanya wao mimi siwezi kukifanya, ni kikubwa. Wameweza kutengeneza barabara nzuri ambayo sisi leo hii inanifanya nimekuwa Chino huyu, na mimi pia nimeweza kutengeneza kwa urahisi kwa vijana wengine, au sio? Kwa hiyo siamini kwenye kugombana au ku nini wenyewe wanasema kubato, kushindana ndio uweze kuvuka. Huo ni uongo mkubwa sana.
Okay, kuna
Sisi ni familia, tunapeana watu wa kwenye familia kwa sababu tuna maisha yetu. Unajua maisha ni siri. Maisha ya familia ya Brother Doto mimi siwezi kuyajua. Wanakuwa na vikao vyao vya familia, wanakuwa ya nini, na hata vikao vyao mtu baki, mimi siwezi kwenda katika vikao vyao. Kwa hiyo hii ni familia. Siwezi kuwa na bodyguard mwingine nje ya familia. That's why umemwona Brother Jimmy yuko hapa, na ndio maana umeona mimi kuna DJ wangu yuko kule ambaye kwa DJ wangu wa kwanza, na nikawa na DJ mwingine DJ Waya, lakini pia rafiki zangu wote wakina Posh, Papi wote wako kule. Kwa hiyo ni familia, tunaishi wenyewe kwa wenyewe.
Yaani unamhitaji unamuita jump jump no position. Yaani tuna bado hatutupani.
Jimmy huko kiroho safi, sio?
Sasa yuko na mfalme hapa, the big boss.
No, nataka kusikia anasema.
Jimmy katakata na kesho kutwa enda kupewa Mazda milioni 35 na tajiri hapa. Ongea Jimmy, makofi.
Makofi jamani. Hiyo katoa siri, haikuwa katika kuisema hapa.
Tajiri hataki mchezo.
Ilikuwa na siku yake maalum.